Propaganda is running a country to destruction. A few ethnic lords, chauvinists, wana run hii nchi to destruction. Haiwezekani. This nation will survive. And I want to assure all young Kenyans, hamutobaguliwa kiukabila, hamutoregeshwa pale mulikuwa, hatutokwenda katika imla za Kenyatta, hatutokwenda katika ubaguzi wa Kenyatta, hatutokwenda katika sijui development ya high potential area. Kila Mkenya ako na high potential, na kila sehemu ya Kenya iko na high potential. Hakuna mtu anaogopa. Tukisema tunaambiwa ni wakabila, waseme watu fulani peke yake. Haiwezekani, haiwezekani. No. When we see tribalism, and I was in the Commission on Human Rights, go and look at my articles. I cautioned Kibaki of the perversive and divisive ethnicity that he cultivated in this country, despite Kenyans coming out in their numbers to vote for him. Hao Wakenya waliokwenda katika 2002 wakapigia Kibaki ama Uhuru Kenyatta, walikuwa hawajui hao wawili ni Wakikuyu? How then did we so suddenly become tribal? Mukaanza kubagua watu katika idara za maserikali, wakati wengine wanashikilia. Siku Moi aliposhikilia, mliita Moi passing cloud, mkaita Moi limping sheep, sijui mkasema nini, sijui warriors. Ruto akichukua, mnaanza kusema one term, kama vile Moi was not a passing cloud. Neither is Ruto going to be there for one term. He will serve his two full terms kwa mapenzi ya Mungu. Tumefika point where we must tell each other the truth. We are also students of history. When we understand how this country has been governed, we understand the humiliation hii nchi imekuwa nayo.